Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atafuatiwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika katika hatua hii tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Spika, kipekee pia nichukue fursa hii kukupongeza sana. Wewe nimpongeze Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze wenye viti wa Bunge kwa kuendesha bunge letu hili na kushauri serikali kwa namna ambavyo Mheshimiwa Spika tumepokea kama serikali ushauri, maoni na mzingatio ambao sisi ofisi ya Rais tutakwenda kufanya kazi kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Bunge wametushauri. Na Mheshimiwa Rais, lazima nikiri bunge hili limesheheni wabunge wanafanya kazi kubwa sana. Lazima sisi kama serikali tuwapongeze kwa kazi kubwa sana ambayo waheshimiwa wabunge wamefanya. Mheshimiwa Spika, kila mmoja wetu hapa ni shahidi. Kila mbunge aliyesimama kwenye bunge hili amezungumza yale ambayo yanawahusu wananchi wake katika maeneo yao. Na wananchi watakuwa ni mashahidi kwa namna ambavyo wabunge wamegusa hoja zao. Na ni matamanio ya wananchi kusikia wabunge wao wakizungumza mambo ambayo yanawahusu wao katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, yako mambo ambayo waheshimiwa wabunge wamesisitiza sana, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na kwamba tunaunga mkono hoja ambazo zimetolewa na wabunge walio wengi katika maeneo ambayo wamezungumza. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba huu sasa ni mwaka wa 3.5 wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ofisi ya Rais TAMISEMI tunakiri kabisa kwamba kazi kubwa sana imefanyika katika maeneo yetu. Kila mbunge hapa, Mheshimiwa Spika, ni shahidi wa kazi kubwa ambayo imefanywa katika sekta ambayo ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia. Sekta za afya, sekta za elimu na sekta za miundombinu. Yako maeneo kutokana na mafuriko Mheshimiwa yaliyotokea, tunakiri kabisa kwamba miundombinu mingi imeharibika, lakini si kwamba serikali haikufanya kazi. Na hii ndio sababu hata watendaji wetu wa TARURA wanapoingia hapa bungeni wanapongezwa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kusimamia sekta ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, kila mbunge hapa, kila kiongozi katika serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji na vitongoji katika maeneo yetu, kila mmoja ana sababu ya kusema yale ambayo serikali imefanya katika kipindi hiki, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI tunatambua kazi kubwa iliyofanywa, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali, uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta ya elimu na mambo mengi kadha wa kadha. Kila jimbo, Mheshimiwa Spika, hatuna sababu hata kidogo ndani ya bunge hili kwa uwakilishi mzuri ambao waheshimiwa wabunge wameufanya kwa wananchi. Kila mbunge ana kila sababu ya kurejea hapa mwaka 2025 kwa sababu kazi kubwa imefanyika. Na sisi Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais TAMISEMI tutasisitiza sana kwa watendaji walio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameridhia utoaji wa mikopo wa 10%. Mikopo hii Mheshimiwa Spika, lazima wananchi watambue kwamba ni wabunge hawa ambao wao wamekuwa wakiishauri serikali kuhusu utolewaji wa mikopo hii. Mikopo hii inapokwenda kwa wananchi wetu, kila jimbo, kila halmashauri, kila wilaya na kila mkoa, ni wabunge hawa hawa ambao ndio wamewakumbuka wananchi na kusisitiza na kuishauri serikali kuhusu namna bora ya utolewaji wa mikopo. Hapa tumesimama Mheshimiwa Spika, ninaomba tumpongeze na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, Rais wetu ameridhia utoaji wa mikopo. Rais wetu ameridhia utoaji wa mikopo. Rais wetu ameshauri namna bora ambayo yeye anatamani kuona kila Mtanzania katika kila jimbo akipatiwa mikopo ya 10%. Mheshimiwa Spika, naomba nitaarifu bunge lako tukufu kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi Juni maandalizi ya kanuni yatakuwa yamekamilika, kanuni za utolewaji wa mikopo. Lakini pia ifikapo tarehe 10 mwezi Julai wataalamu wa TAMISEMI watafika katika kila jimbo katika kutoa mafunzo na elimu ya utolewaji wa mikopo hii. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, mikopo hii iende ikamfikie kila Mtanzania katika kila jimbo, kila Mtanzania katika kila halmashauri, kila Mtanzania katika kila mkoa wa taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametamani na anatarajia kwenda kunyanyua uchumi wa kila Mtanzania, uchumi wa wanawake katika kila eneo la nchi hii, uchumi wa vijana katika kila eneo ya nchi yetu hii, lakini pia uchumi wa Watanzania wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu kwa 2%. Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako tukufu, ni wataarifu wa Tanzania kwamba fedha tunazo za kutosha za utolewaji wa mikopo katika eneo hili.
Mheshimiwa Spika, tunalo bakio la zaidi ya bilioni 307. Lakini katika makusanyo ya mwaka huu matarajio yetu ni kwenda kutoa mikopo zaidi ya bilioni 101.5, Mheshimiwa Spika. Na fedha hizi Mheshimiwa Spika tunazo. Matarajio yetu baada ya mafunzo, michakato ya utolewaji wa mikopo kwa halmashauri 10 ambazo zimetengwa kwa utaratibu wa kupitia mabenki. Halmashauri hizi ni jiji la Dar es Salaam, jiji la Dodoma, halmashauri ya manispaa ya Songea, Kigoma Ujiji, halmashauri ya Mbulu, Newala, halmashauri ya wilaya ya Tilima, Nkasi pamoja na kule Bumbuli na Siha. Mheshimiwa Spika, halmashauri 174 na zenyewe zitakwenda kupata mikopo kwa utaratibu ulioboreshwa zaidi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, fedha hizi ziende kuwafikia Watanzania katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie hili lingine la kuhusu vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alituagiza kila jimbo la uchaguzi kupeleka vituo vya afya. Maana yake Mheshimiwa Rais alielekeza majimbo ya uchaguzi 214 kila mheshimiwa mbunge apelekewe kituo cha afya. Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako tukufu, maelekezo haya ni amri ya Mheshimiwa Rais mwenyewe ambayo ametuelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI, amewaelekeza Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba vituo hivi vinajengwa. Na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Spika, tutaanza sasa, wakati wenzetu wa Wizara ya Fedha tunaendelea mijadala, tunategemea kuanza ujenzi wa vituo vya afya. Na tayari Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako tukufu, tunazo zaidi ya bilioni 400 ambazo zitakwenda kujenga vituo vya afya, zitakwenda kujenga zahanati, tutakwenda kujenga hospitali za halmashauri zaidi ya 21, kujenga na kukarabati.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika,
Haya. Asante sana.
nakushukuru kwa nafuu ya muda, ninaunga mkono hoja na ninawashukuru sana Watanzania waendelee kuwa na imani na serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yako maeneo ambapo tunaona kuna hitilafu ya makusanyo ya ushuru wa mazao. Mheshimiwa Spika, tumekwisha toa miongozo na mimi mwenyewe na wasaidizi wangu tutafika huko kwenye halmashauri ambazo zina changamoto ya makusanyo ya ushuru wa mazao. Maelekezo yangu, Watanzania wasinyanyaswe kwenye maeneo hayo, na yoyote, kiongozi yoyote ambaye hatasikiliza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, TAMISEMI hatutasita kuchukua hatua kwa kiongozi yoyote ambaye ananyanyasa Watanzania katika maeneo yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.